Oh,
Kama kaa.
Kama kaa.
Vipi ndugu yangu? Bwana hayai tena hata kusalimiana tusalimiane bwana. Vipi?
Safi, nilikuwa naenda kuna sehemu naelekea hapa ndio maana nawahi.
Ah. Sawa. Lakini kujuliana hali ni jambo la kawaida. Si unajua tena mzee mwenzangu. Eh?
Of course kujuliana hali ni swala la kawaida, lakini si kama hivyo tumesalimiana hapa.
Mm.
Eh.
Ai bwana. Yaani unajua nikikaa naangalia hivi nakuwa kama siamini amini ujue. Yaani nyie kuna watu kwanza ukiachana mbali na yote yanayofanyika kuna watu wanajeuri. Na sio tu jeuri ya kawaida, wanajeuri ya hela. Umesoma eh? Yaani kuna watu wanajeuri ya hela kiasi kwamba mtu anaweza akafanya kitu jamii nzima ikabaki na mshangae. Yaani jamii nzima inabaki na mshangae, najiuliza sasa huyo mtu nikaumbwa kama sisi au yeye imekuwa kaanguka tu. Ah, watu wana hela mwanangu. Yaani shida sema wewe mwenyewe tu kwamba mimi sina hela, ila usiseme hatuna hela. Eh?
Mimi sijakuelewa unavyozungumzia kuhusu swala la jeuri ya fedha, watu wana hela. Yaani sijakuelewa kwa sababu unajua
Ah, sasa hapo hapo kuelewa lazima uelewe. Mimi mwenyewe mwanangu nimepotea, unajua nimepotea. Yaani nimepotea mimi mwenyewe sijazania. Kwa sababu gani unajua? Pombe ina kitu kimoja. Pombe bora unywe kidogo kuliko eti unasema unakunywa hivi unakunywa kwa wingi. Ah, unapotea. Mimi mwenzio nimekuja kujielewa baadaye, tena hapo baada ya watu kunipaka ndimu sijui nini mtaani. Ndo nimezinduka mwanangu, nimepiga piga maji, mwili umekaa sawa. Sasa hivi mimi naingia zangu hivi juu mwanangu, angalau na mimi nikatafute 200 300. Si unajua jana ndo ilikuwa weekend, ila jana watu walikuwa kama wamepania ile weekend iishe. Ndio maana nikasema watu wanajeulia hela. Hivi kwanza yule alokuwepo pale yule mwanao au nani yule? Eh? Kwa sababu yule alikuwa ananunua bia. Ai. Mwanangu alikuwa anaangusha bia. Yaani anaangusha bia mpaka unajiuliza wewe, hizi sio juisi. Siku na demu rafiki yangu kaleta vurugu. Demu kaleta vurugu, oh, sijui ni na nini. Yaani kama kaito, si unajua pale mlipokuwa mmekaa kabla hujafika sasa. Kabla hujafika pesi ni kwa meza ya huku. Mimi unajua jamaa sio mshikaji wangu. Sio mshikaji wangu kabisa, ila mimi ni kwa meza pembeni, yeye katulia pale tena alikuwa mwenyewe. Alikuwa mwenyewe kabisa. Lakini kukaa pale si unajua muda wa kucheza ile. Muda wa kufly nini ndo nimeinuka mimi nacheza cheza nini ile na bounce kinyamwezi muni ndo akaona mbona huu jeshi. Support support nini ndo kaambia bana mimi mwenyewe nipo tu hapa niko na mwanangu. Yule huwezi ukamjua, niko na mwanangu mmoja hivi wa kuitwa Joka.
Yaani nakusikiliza, najaribu kutafakari unachozungumza.
Ngoja sasa nikumbuke tu, ngoja nikukumbushe tukio moja. Umeona sasa wakati wewe umekuja umekaa hivi kama dakika 15 fulani zimepita ulivyopigwa baketi mbili zile. Ulivyopigwa baketi mbili, siku na demu alikuja ambao mchizi alimuita hivi demu kama akananilika aitwa akamwambia tatizo nini eti oh, unaweza kununulia bia. Oh, unaona kabisa mezani kuna nani manini ya. Afu eti anauliza eti oh, unaweza kununulia bia. Basi alichokifanya ule mwamba mwanangu. Kumbuka sasa hii lazima uikumbuke. Demu akamwambia simama, akamuita mhudumu. Huo akampangisha nanili bucket zile. Akasema mpangieni mpaka zimzidi urefu. Kweli mwanangu kaikiwa ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, saba, nane, tisa, 10. Bucket hizo zimejaa. Afu muone kachukua zake pap, kadi kachanja shwa. Ta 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 ta. Ra! Mkeka sijui shilingi ngapi mwanangu. Demu kabaki anashangaa. Demu anajiuliza, huyu jamaa katokea wapi? Kaleta dharau mwanangu. Bucket. Wewe ukumbuke hiyo? Ah, wewe nao ulikuwa umewaka sana. Tatizo wewe ulikuwa unakunywa ngumu. Wewe ulikuwa unakunywa ngumu. Yaani umeona zile bucket ulizopewa kama mimi nilivyopewa. Mimi mwenzio nilikuwa nazipiga zile zile. Ile sijui majaga master, sijui manini yale makali makali, mimi pale mezani kwa siashobokei. Mimi sinajua yale mitingo yake, lazima uamke ile. Lakini bucket nazo zilinichakaza. Kweli mwanangu alivyopigwa la kwanza dem fulani hivi. White white hivi kidogo ana shape hivi. Katuna hivi. Umeikumbuka hiyo? Ah, achana na hilo, kuna wanawake watatu walikuja pale mezani. Kuna wanawake watatu ibaki wenyewe, kuna wanawake watatu wakaja pale, babangu wale watoto wa Uswahilini walipoanza kukatika pale mezani, katika sana.
Yaani umesikia?
Jamii nzima inatushangaa sisi.
Umesikia?
Mm.
Kuna Sijakuelewa.
Eh?
Sawa, kuna kitu sijakuelewa. Ila natamani kuelewa kwa sababu wewe unazungumzia.
Ah, ngoja nikukumbushe moja. Unakumbuka kuna demu alikuja pale. Yule demu kakunong'oneza nini sijui watu wenzetu hivi chuoni. Yule akataka kwenda kukupa mchezo. Yule akataka kukupa mchezo akajua wewe bosi, kumbe wewe mwenyewe kama mimi yule. Sasa namkumbuka. Unaikumbuka hiyo? Kumbuka hiyo. Eh, demu kaja pale tukakunong'oneza, mimi sipo na wewe nasikia bwana twenzetu hivi. Eh. Umerudi ndo ananipanga, oh demu anataka mchezo nini, anajua wewe bosi. Kajua wewe bosi, kumbe shida tupu rafiki yangu. Umemkumbuka wewe? Sema bwana yule demu ana vitu. Yaani katika vitu ambavyo ulifaidi kwa muda mfupi ni yule demu. Yule demu ana vitu, demu ana nyama nyingi. Kafungasha. Yaani kuna muda pale anakukatikia hivi, mimi roho inaniuma, cha kwangu sikuwa kidogodogo kile. Kidogodogo sema sasa huu mzigo ume. Sasa ule umeona sasa wanawake walivyokuwa mapaka. Yule pale alivyojua wewe mgaigai, akajua kabisa bosi ndo huyu huku. Ah. Mambo yani yule akawa anaminya kichini chini hivi, si nilikuwa naona, alafu mchizi mwenyewe alikuwa kashachakaa. Mchizi kachakaa. Yule mwanao sio kwenda sehemu hivi mkute uanze kumnanili.
Yaani unaongea vitu vyote yani. Najaribu kutumia akili yangu kwa nguvu sana kwamba inawezekana sio yani inawezekana kwamba ni mwili wangu ulikuwa sehemu na una yani sielewi, yani unachozungumzia mimi sikielewi kabisa.
Oh, sasa umesikia? Mimi naelewa. Unajua kwa lile bata la jana mtu kusahau kawaida. Yaani kusema unasahau hivi, we tungi lilikuwa kubwa lile mwanangu. Tungi. Wa! Tungi la maana. Mimi ninapokuambia kuna watu wana laana zao sio wa kukaa nawe. Yaani jana hivi ndo nikakaa hivi nikasema nyie kweli hivi vitu wanavyosemaga dunia ina laana, dunia ina laana, laana kweli zipo. Yaani laana hivi ukisema uchunguze hivi laana kweli zipo. Afu kweli mtu kwenye pesa anajidhalilisha. Nakwambia kabisa kwenye pesa anajidhalilisha. Mimi si niliona hadi wabaya wangu pale walikuwa wananitolea macho. Yaani wananitolea macho kiasi kwamba anahisi pale mimi ile meza nilikuwa naichafua mimi, naichafua mimi. Alafu mimi si unanijua mzee wa kuvimba. Nikatulia tu pale kama mimi mwenyewe kweli ndo naagiza bia.
Kwani hiyo ilikuwa wapi?
Eh?
Ilikuwa wapi?
Si ilikuwa hapo wapi hapa Pade? Ile si ilikuwa Pade?
Na mimi nilikuwepo.
Eh, ulikuwepo. Babangu amekuja baadaye ndio maana nikakuuliza yule pale mwanao vipi? Ilikuwa Pade hiyo babangu. Pade kulijaa pale wewe tatizo ukumbuki. Kumbuka vizuri kulivyojaa pale. Asa mimi ulipokuja kunipotea kuhusu ule demu. Afu ngoja nikuonyeshe. Mimi kuna picha nilizipiga. Kuna muda ule demu alikuwa anakukatikia hapa hivi. Na nili nzima nakukatikia hapa hivi. Ngoja nikuonyeshe ilikuwa hii hapa.
Yaani mimi demu alikuwa anikatikia usoni.
Ah, vibaya mno. Nayo. Amani simu hizi unajua zina staki. Huyu hapa. Umeona sasa? Yani sasa hapa.
Kwa nini ni mimi?
Mimi kilichonichanganya ndevu. Yani umeona ndevu hii. Ila huu mchizi kidogo. Ndevu mwanangu, ndevu. Ndevu ndo zilizonichanganya. Da. Da, so wewe mwanangu, da. Basi ndo nikajua ule mwamba rafiki yangu. Sema ndevu ndo kwenye ndevu hapa ndo kumenichanganya. Si. Sorry mwanangu, du. Yaani ndevu kwenye ndevu hapo ndo kumenichanganya ila mchi. Si. Sorry mwanangu, samani lakini. Da, ndevu, kweli ndevu watu wanafanana mwanangu, kilichonichanganya ni ndevu.